Makundi hayo yanasisitiza kuwa mahakama ilimwagiza mwekezaji huyo anayedai umiliki wa ardhi hiyo kusitisha shughuli hizo hadi kesi itakapotatuliwa.
Ekari 108 katika eneo la Kinondo, kaunti ya Kwale, zinazongwa na mzozo wa umiliki baina ya mwekezaji binafsi, vyama vya ushirika na familia 20 ambazo pia zinadai ardhi yao imenyakuliwa.
Mpaka sasa tuko juujuu. Hata sasa mimi leo nikilala barabarani kwa mkia kesho itakuwa ni siku ya 12. Mimi niko barabarani, tunalala nje yani.
Shamba ekari 5.5 ambayo tumepanda mimea, kuna mikorosho, kuna minazi, kuna miembe. Nimezaliwa hapo nikiwa mdogo mpaka nimekuwa sasa niko na 36 years. Na uchungu ni kwamba shamba yetu imekatwa, umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji usaidizi wa kuwa mwenye alileta hili zoezi apatikanike, tumjue ni nani na malengo ni nani, na kama aliuziwa atuambie aliuziwa na nani.
Kundi moja linalohusisha wanawake 10 likidai kupoteza shilingi milioni 2.5 baada ya kununua ekari 3.25 za ardhi. Chama cha pili cha akina baba na wanawake kilicho na wanachama 14 nacho kikipata hasara shilingi milioni 8 wanazodai kutumia kununua ardhi ekari 10.
Hii shamba yetu iko very clean kwa sababu it is charged by one of the local banks. Tulipopata our documents tulienda tukaomba loan na tukapewa loan na bank. And we went through all the procedures, yeah? If this guy has a title deed, tungemwomba aje atuonyeshe title deed yake, sisi tumuonyeshe yetu, na mzee wetu ambaye ametuuzia yuko, na pia yeye ingefaa aje na yule aliyemuuzia.
Niliwauzia kina mama hii shamba, alafu baadaye kwenye miaka 2 nikaona mshtuko, shamba inawekwa fence na sijui ilitokea wapi, na hii mpaka sasa tunashangaa kwamba ilikujaje mpaka iwe kama namna hii.
Kununua plot si rahisi. Kununua plot mtu anajinyima, ana save, na vile nimesema kupata watu 14 mwelewane mnunue plot eka 10 si rahisi. Na nikisema watu wao tulianza kila siku tulikuwa na save 500 500. Sasa hebu fikiria 500 500 mpaka ifike hiyo plot ya eka 10. Is a lot of money, na watu walikuwa wamejitolea.
Wanachama makundi hao mawili wanadai kuwa mwekezaji huo wa kibinafsi amepuuza agizo la mahakama ya Kwale iliyomtaka kusitisha shughuli zozote katika ardhi hiyo hadi pale mahakama itakapotoa uamuzi kuhusu mmiliki halisi.
Tunaomba court order yetu iheshimiwe, hautaki walinzi. Tunaomba tu access land yetu, tuendelee na maendeleo yetu.
Utata wa ardhi wa ekari 108 katika eneo hili la Kinondo umeweka vyama vya ushirika vya Mapema, Palm na wakazi katika eneo hili katika njia panda kutokana na ardhi hii kuzungushiwa ua na kuwarusha nje. Nikigitonga, runinga ya Citizen, Kinondo, kaunti ya Kwale.